Kule Maliwatoni ukienda matokeo yasipokuwa mazuri tujuavyo ni kupaa angani hadi Mombasa leo.
Hapa subiri tena mechi ya mshindi wa tatu, kama ukishindwa hapo, lakini akipata nyekundu na maana hata mshindi wa tatu atakosa, atakaa jukwani.
Atakosa mechi ya nafasi ya tatu na hataki kucheza tena majira ya saa 8 siku ya Jumapili.
Katika chance saa 8 leo. Cheza defender Felly Mulumba.
Yaonekana mambo magumu sana kwa Meddie Kagere msimu huu, maana huwa hamalizi makala haya bila bao.
Haya, sasa hivi hali ni ngumu sana kwake.
Sasa kuzihesabu zile dakika kwenda bila bao mashindano haya.
Cheza Simba. Chama pitisha pale Meddie Kagere! Meddie Kagere! MK14 Meddie Kagere anaambia umeona? Umeona? Umeona hiyo, soma isome vizuri. Meddie Kagere tumemtaja hapa na anawanyanyua Simba, shangwe sikiri lima uwe Meddie Kagere. Mashabiki wameanza kushangilia,
Hata tamani sana kunisikiliza Kagere kwenye matangazo haya. Haikupita dakika moja nilikuwa nimemtaja kwamba tunahesabu ni dakika ngapi hajafunga mashindano haya, yalivyo mazoea yake, ukikumbuka fainali mwaka jana dhidi ya Simba. Kisha baada ya kumtaja Meddie Kagere anaambia Hasani, unasema nini? Pagumu sana, tight angle, angalia. Lakini angalia Meddie Kagere ni nani? Ameweka kwenye karibu paa la ule mlango. Faruku Shikalo angefanya nini? Bao zuri, bao tamu, si bao tu la kushinda mechi, ni bao la kushinda taji hili.
wanasema bao la kideo na mpira ni mapumziko. Meddie Kagere amepeleka timu yake ya Simba katika mapumziko akiwa na faida ya bao moja, na anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashabiki wakishangilia shangwe. Aishi Manula akawalaumu wenzie kwamba rekebisheni makosa haya na haya wakati wa mapumziko. Bandari 0 Simba bao 1. Angalia refa anaambia msiingie katika eneo hilo la 18. Anaambia twende Wadri, William Wadri, yeye na mlinda lango Aishi Manula. 1 2 3, Wadri. Wadri amepata Wadri bao lake la pili katika mashindano haya ya kombe la SportPesa 2019. Lango wa timu ya Simba, mlinda lango Aishi Manula anapoteza maboya na Wadri akipongezana wenzake na nahodha Felly Mulumba kwa kazi nzuri aliyofanya. 1-1, Bandari 1 Simba 1.
Wanazungumza kwamba watu unamuona katika eneo lile la hatari nje pale, ukasema livyo hivyo na bidii zake hizi za mchwa zitazalisha tunda, na tunda hilo tunaliona na tunda tosa. Penalti nzuri sana, angalia kampeleka Msimbazi huyu Manula. Alafu analiokota bao pale Teme.
Kaenda nyumbani.
Nzuri sana ukiangalia, mrefu sana wa penalti, kama alivyofanya dhidi ya Singida ndivyo anavyofanya dhidi ya Simba. Kwa nini asifurahi?
Wadri William ni kazi nzuri. Bandari 1 Simba 1. Sasa mchezo utanoga zaidi. 1-1.
Wanasema
Ndio kuwawa.
kile alichokifanya wao alijua pale, angesifia kidogo ungetoka kona ule mpira, maana wanasumbuliwa sana na hawa Waganda wawili. Mkata anapanda kushoto na Wadri pia yupo sandukuni na Ochomo. Ala, amesukuma
Fanana Nicolas Kian na amefanya madhambi, amemsukuma Abdalla Hassan.
na hivi hivyo, unajua mchezo kama huu hivi hivi na kosa kama hizi za wazi wanafungwa bao.
Mchezo ni mgumu hasa. Uko rahisi hivi. Sasa na tahadhari msukuma pale.
Unaona kama hii,
Msukuma afu mkono juu kama hajafanya kitu.
naona kijana mwerevu sana huyu Abdali, kautulia na ule mpira. Kijana alikuwa na nafasi nzuri, angeuchukua tu ule mpira.
Abdalla Hassan ametumia akili sana. Adhabu Wadri William cheza pale. Bado Bandari nafasi wanao. Nyingine kwa pale. Nafasi kwa Bandari, bao la pili. Bao la pili la Bandari. Bao la pili kwa Bandari.
Shangaa.
Uwanja umenyamaa. Unakumbuka nilimtaja Kagere akaja kufunga bao. Sasa hivi nimesema anaweza kosa kosa watafungwa bao, ukasema si rahisi vile. Na angalia kimchezo mchezo, kijana alikuwa nafasi ya kuchukua ule mpira akasababisha ile ikabu na bao limefungwa, na lilikuwa laja na linaonekana kwa sababu ile ngome mlinda mlango aliugusa ule mpira na Ochoma akamdhibiti kidogo, kisha wanajisahau mabeki wote, na unamwona aliwaweka ndani mchezoni. Kama ni siku yako ni yako, piga ule mlinga.